Wengi sana ambao wangetamani kutaka kujua kuhusiana na hatua ambazo watazichukua ama hatua ambazo wamezichukua uongozi wa Yanga dhidi ya Bernard Morrison, namzungumzia BM3, basi nitakufahamisha, lakini mambo yanakwendaje ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini big up nyingine nitakuja kuweza kuzitoa baadaye pale mwisho kabisa kwa wote ambao wameweza kuweza kuacha maoni yao kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu kama ambavyo ameshakwisha kufanya Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wanatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Tunatumia hivyo hivyo, unaweza kutufollow, lakini unaweza kunifollow kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram pia pamoja na Twitter. Mimi binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva Kiswahili, si ndio mpango mzima? Basi ni follow hapo, then tutapiga story nyingine kibao zaidi. Gumzo ni kuhusiana na Bernard Morrison, mchezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga, huku watu wengi wakitamani kutaka kujua na kutaka kusikia kuhusiana na uongozi wa klabu hiyo ya Jangwani unasemaje ama utafanya uamuzi gani juu ya mchezaji huyo ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu katika mchezo wao dhidi ya Simba. Nahodha wa Yanga ambaye ni Papi Kabamba Shishimbi anasema kwamba matukio ya kucheza katika kiwango duni kwa mshambuliaji wao Bernard Morrison ni makosa ambayo yametokana na mapungufu ya aina mbili, na Shishimbi anasema kwamba ubora wao mkubwa katika safu yao ya ushambuliaji ulitakiwa kutokana na ubora wa Morrison, lakini haikuwa hivyo na hakuwa katika ubora ule ambao unatakiwa pengine kuweza kuibeba timu ama yeye akicheza vizuri basi na timu pia ingeweza kuweza kucheza vizuri. Shishimbi anasema kwamba Morrison hakuwa sawa kucheza kwa muda mrefu mchezo huo wa nusu fainali walivyocheza na Simba. Amenukuliwa Shishimbi na kusema kwamba Morrison hakuwa sawa. Ukiangalia mchezo wa Kagera, kitu bora alichofanya ni kufunga lile bao, lakini ukiangalia alivyocheza utagundua hakuwa sawa. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Papi Kabamba Shishimbi na kuendelea kusema kwamba Morrison hakuwa fiti, hakuisaidia majukumu mengi ya timu. Ni wakati wa makocha kujifunza kupitia makosa ya kufanya acheze. Na Shishimbi ameweka wazi kwamba mbali na makocha pia viongozi wa klabu hiyo wanatakiwa kuweza kuangalia jinsi ya makosa ya Morrison yalivyoweza kuweza kujitokeza na kuweza kufanyia kazi. Anasema Morrison hata nidhamu yake haikuwa sawa. Unapokuwa unacheza mchezo mkubwa kama huu, kuna heshima unatakiwa kuiweza kuionyesha. Viongozi wanatakiwa kujifunza jinsi ya kuishi na wachezaji ama mchezaji husika, na wanatakiwa pia kuweza kuangalia wamekosea wapi. Ni Papi Kabamba Shishimbi ambaye alinukuliwa akizungumza kuhusiana na hilo. Sasa tamko ama walichokizungumza uongozi wa Yanga kuhusiana na Morrison, na zungumzia uongozi wa klabu ya soka ya Jangwani unasema kuwa swala la Morrison, kiungo mshambuliaji, kucheza chini ya kiwango na kuondoka baada ya dakika 64 alizozitumia uwanjani linaihusu benchi la ufundi. Kwao wao ndio wanatambua ufiti wa kila mchezaji. Kwa hiyo uongozi umerudisha swala kwenye benchi la ufundi ambalo ni kocha mkuu, lakini pia kocha msaidizi, kocha wa viungo na wengine wote ambao wanahusika na benchi la ufundi kwa ujumla. Hawa ndio ambao wamerudishiwa jukumu kwa sababu wao ndio ambao wanatambua ubora wa kila mchezaji na ni nani ambaye yuko fiti na nani ambaye hayuko fiti. Morrison ambaye amefunga mabao matano jumla kwa yote ambayo Toka alivyotoa kwenye kikosi cha Yanga. Alitumia dakika 64 walivyokutana na Simba ama timu yake ilivyokutana na Simba na kufungwa mabao 4-1 kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali. Na nafasi ya Morrison ambaye alitolewa, aliingia Patrick Sibomana PS Mashine ambaye alionyesha kiwango bora. Kwangu mimi nafikiri angeanza Patrick Sibomana kwa sababu ya kile ambacho alikuja na ofa ya tofauti sana, na tuliona timu ilibadilika baada ya wachezaji fulani walivyoweza kufanyiwa mabadiliko akiwemo Haruna Niyonzima, Bernard Morrison. Tuliona kidogo kuna mabadiliko. Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti, namzungumzia bwana Frederick Mwakalebela, anasema kuwa Morrison alisamehewa na mashabiki baada ya kufunga mbele ya Kagera Sugar, ila kwa kushindwa kuonyesha kiwango bora kiliwakasirisha mashabiki wa Yanga. Swala la Morrison kushindwa kucheza kwa ubora, hilo lipo ndani ya benchi la ufundi ambalo linatambua ni namna gani mchezaji alishindwa kuonyesha kiwango kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Alifunga bao pekee la ushindi na mashabiki walifurahi na walimsamehe, ila kwa kuwa ameshindwa kuonyesha kiwango kikubwa, basi tutalifanyia kazi kuhusiana na swala hilo. Na baada ya Morrison kuweza kutolewa, aliongoza safari mpaka nje ya uwanja ambako alichukua na mabegi yake na kuelekea kusikojulikana, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa. Na baada ya Bernard Morrison kuweza kufanyiwa mabadiliko ama kuweza kufanyiwa sabu ndani ya dakika ambazo alikuwa tayari ameshakwisha kuweza kuzicheza, wakati akiondoka uwanjani hapo kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, alionekana akiwapungia mashabiki mkono wa bye bye, yani ni kama akiwaambia jamani, kwaherini, mimi sitayaweza haya ama mimi siyawezi haya ambayo yanaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema tafasiri rahisi, kwa sababu ya kile ambacho Morrison alikuwa anakifanya, la pia kiwango ambacho alikionyesha kilikuwa ni kiwango cha chini kwenye mchezo huo uliopita. Na mashaka ya wengi ni kwamba huenda sasa zile tetesi ama yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na Bernard Morrison na kuhusu kushawishiwa na vilabu vingine ama timu nyingine, inawezekana kwa sababu ya nidhamu ambayo aliweza kuweza kuionyesha kwa mchezaji ambaye timu yake kwanza iko nyuma tayari imeshakwisha kufungwa. Hakutakiwa kufanya vile ama haikutakiwa kuweza kufanya tukio la namna ile la kutolewa halafu na kuondoka moja kwa moja uwanjani. Kwa hiyo yeye alitakiwa kuweza kuhamasisha tena kwa sababu tayari timu iko nyuma na inahitaji ushindi, lakini haikuwa hivyo, mambo yalikwenda ndivyo sivyo kabisa. Bernard Morrison aliondoka uwanjani, na pia tunaendelea kuweza kufuatilia kuhusiana na taarifa zake na kuhusiana na Bernard Morrison yu wapi, kama amekwisha kuweza kurejea kwenye kikosi. Lakini pia hatua zipi nyingine ambazo watazichukua baada ya Frederick Mwakalebela kusema kwamba benchi la ufundi ndilo ambalo lina jukumu la kuweza kutambua, lakini nafikiri hata wao uongozi wa Yanga wanaweza kuweza kufanya jambo. Tusubirie tuweze kuona kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kujitokeza, swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji anakuwa na nidhamu, lakini pia kulinda image ya timu. Sasa kwa kilichotokea, maanake ni kwamba mtu mwingine siku nyingine naye anaweza akafanya vile. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kukemewa, lakini pia kama ni adhabu, mchezaji basi anastahili kuweza kupewa adhabu ama kuweza kuonywa na vitu kama vivyo ambavyo vinaweza kuwa vinaendana na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya, ili pia hata wachezaji wengine ama watu wengine waliopo kwenye timu waweze kufanya kujifunza, isitokee tena siku nyingine kwa Patrick Sibomana ama mchezaji mwingine yeyote, kwa sababu bado wapo wachezaji wengine kwenye kikosi. Kwa hiyo kama uongozi pia hawatalichukulia hatua kali, basi wanaweza katengeneza ikawa ni tabia kwa baadhi ya wachezaji kuonyesha kiburi na kuonyesha utovu wa nidhamu Kama kile ambacho tuliweza kuweza kukiona. Tusubirie. Tumeona kwa siku za hivi karibuni Yanga wamekuwa wakichukua hatua kali dhidi ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kwa wachezaji wa timu hiyo ya Yanga na kuweza kuwapa adhabu mbalimbali na mengine mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya. Big up kwa official Dizonga, lakini pia big up kwa Snip Boy, lakini pia big up kwa Petro Mwalongo. Anasema kwamba hongereni wapinzani, ila mashabiki wengi wenu hawajitambui, ila kwetu nako kuna shida, kwani shabiki wa kweli hutakiwi kuwa na hasira mpaka useme uhame timu. Tupo tunajipanga kwa msimu ujao. Sisi hatuna mdomo kama Manara wala hatuhami kama ulivyokimbia wewe. Ni Petro Mwalongo. Big up kwa Malata Shivoti anasema kwamba Yanga ni damu yangu daima. Big up kwa Ludiga Simoni Mbinga anasema kwamba hawa wanaohama timu sio wapenzi, walikuja Yanga kwa mkopo, wacha warudi kwao, sisi tupo. Big up kwa Tyson Rajabu anasema kwamba ukihama wewe sio shabiki, kufungwa kawaida. Big up kwa Robert Moshi anasema kwamba Yanga uliikuta na itabaki kuwa Yanga, wewe nenda usituingilie, kuhusiana na Bernard Morrison. Big up kwa Recho Bujuli, mimi matokeo wala sina shaka nayo na mashaka na Morrison pamoja na Shishimbi, basi wataturidhisha mipango kwa msimu ujao. Na big up kwa Moses Kidenya anasema kwamba Yanga unakata tamaa, mashabiki wao kila siku unatangaza kuleta mchezaji sajili wachezaji wa maana kimya kimya, sio tetesi, Yipe aondoke. Big up kwa Moses Kidenya. Big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa na una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kuiandika maoni yako na nitatoa big up kama kawaida. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.